Wengine 10, no 9, kawaita wengine 9 pamoja na nani? Na Petro. Mtu akisema nenda kawaita na Victory, usije ukamsahau na ukamwita na Ima, maana yake Ima alishatoka kwenye rekodi, unanielewa? Lakini Petro huyo akatokea kwa Yesu. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Kwa sababu alijua ya kwamba Yesu ananipenda.
Hallelujah.
Alijua kwamba Yesu ananipenda. Na Yesu kudhihirisha kwamba anampenda, hakuna mahali panasema Yesu Petro akapiga magoti chini, akasema Petro anakuachia kanisa juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu. Akamwambia lakini sikia nikwambie ndogo, shetani amekutaka kwangu na mimi nimeshamkabidhi, nimemkabidhi apate kukujaribu. Kwa watu kupepeta pepeta, usihofu, nimekuombea ili ukiinuka upate kuwakamisha ndugu zako. Haleluya, amen. Maana nikwambie, inuka ukakamisha ndugu zako kwa jina la Yesu. Inuka, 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 inuka kwa jina la Yesu. Inuka kwa jina la Yesu. Umedondoka, usibaki hapo hapo. Hey, kijana mmoja alikuja akaniambia, Pastor, nimeanguka. Nikamwambia, sikia nikwambie kijana, wewe bado hujaanguka, ila unakwenda kulifanya unaenda kuanguka. Na nikwambie, inuka, Mungu anakupenda kwa jina la Yesu. Mungu anakupenda kwa jina la Yesu. Katika hali hiyo unayoipitia, Mungu anakupenda kwa jina la Yesu. Katika mapito unayopitia, Mungu anakupenda kwa jina la Yesu. Katika mapito hayo unamwona Mungu yuko mbali, Mungu anakupenda. Inawezekana umeomba sana kwa jambo lako miaka na miaka hujaona majibu. Hiyo haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. No. God is loving you. Mungu anakupenda. Inawezekana wakati unaongea na wewe kuna mapito unapitia. Hiyo haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. Mungu anakupenda kwa jina la Yesu. Tena Mungu anakuwazia mema. Haujajua tena kuanzia kesho. Haujajua na kuanzia kesho, sijajua kama unanielewa. God is loving you. Mungu anakupenda kwa jina la Yesu. Anayowaza kukufanyia mwezi huu hujajua tu. Mungu anakupenda kwa jina la Yesu. Akaambia Israeli, na najua mawazo ni wazo ninyi ni mawazo ya mema, kuwapa mema, sio mawazo mabaya. Nataka niwape tumaini katika siku zenu za mwisho. Nikwambie Yesu anakupenda kwa jina la Yesu. Haijalishi hali unayopitia, haijalishi na pain, but God is loving you. Tena Mungu anakea kwa habari ya maisha yako. Tena Mungu anakuwazia mema. Mungu anataka akufute machozi, Biblia inasema. Mungu anataka akupe tumaini. Mungu anataka akufute machozi kwa yale unayopitia. Biblia inasema Mungu, Yesu aliyefufuliwa, Mungu alimfufua. Mungu akamkumbuka ya kwamba mwanangu yuko kaburini, lazima niende nikamfufue. Mungu anajua hali unayopitia. Anajua mahali ulipo na amepanga aje kuinue kwa jina la Yesu. Amepanga aje kusaidia kutoa hapo ulipo na akutengeneze vile anavyotaka kwa jina la Yesu. Uwe mwanafunzi kwa jina la Yesu. Kabla ya kuwa mtume lazima uwe mwanafunzi kwa jina la Yesu. Lazima uwe mwanafunzi kwa jina la Yesu. Mimi ni mchungaji wako, ni mwanafunzi kwa jina la Yesu. Ni mwanafunzi kwa Yesu kwa jina la Yesu. Na nikwambie kwa Mungu yote yanawezekana. Oh, Petro akamwambia ya kwamba ni nani basi anaweza kuokoka? Yesu akamwambia hilo kwa wanadamu haliwezekani. Kwa wanadamu kuokoka haiwezekani. I'm telling you the truth. Kwenda mbinguni kwa wanadamu haiwezekani. Kuwa mtakatifu kwa wanadamu haiwezekani. Petro wakamuuliza wanafunzi ya kwamba ni nani basi anaweza kuokoka? Yesu akasema Mathayo 19:25-26. Yesu akamwambia hilo kwa wanadamu haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Mpaka hilo kwa Mungu inawezekana kwa jina la Yesu. Hilo kwa Mungu inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana wakati unaumwa, inawezekana kwa jina la Yesu. Mungu hajawahi kushindwa kwa jina la Yesu. Hilo inawezekana kwa jina la Yesu. Jambo la kutokea leo, la kutokea jana, Mungu anaweza kwa jina la Yesu. Wanadamu wanaona haliko tumaini, wanasema tulitumaini, jamaa sasa hawatumaini tena. Hilo jambo inaonekana matumaini yako tena. Ila Mungu amenituma ili nije nikuinue kama taifa, ya kwamba bado liko tumaini. Inuka, inawezekana katika jina la Yesu. Inuka, inawezekana. Bado wewe ni komando wake, bado wewe ni jemedari wake, bado wewe ni lungu lake, bado anakutegemea katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bado anakutegemea, bado wewe ni komando wake, bado wewe ni komando wake wa vita, bado he believes in you. Hey, bado anakutumainia, bado anajua kwamba makusudi yako utayatimiza. Hey, anajua kwamba maono aliyokupa, anajua.
Itatimia. Bado nakuamini kwa jina la Yesu, bado nakuamini kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana, sema Bwana, ninaamini ya kwamba unanipenda, ya kwamba umeamua kunipenda. Sio kwamba nimestahili upendo wako, sio kwamba nimetimiza vigezo. Mimi ni mwanadamu, sitaki kujisifu. Sema mimi sitaki kujisifu. Mbona unaogopa? Paulo amesema mwanadamu asijisifu. Sema sitaki kujisifu kwa upendo Mungu anaonipenda. Tena naomba nyinyi mnaochukua chukueni hata hii katika jina la Yesu. Waone hata wanaangalia Facebook live ya kwamba hatujastahili katika jina la Yesu. Upendo ambao Mungu ametupa hatujastahili katika jina la Yesu. Hatuna vigezo katika jina la Yesu. Hatujatimiza vigezo kwa jina la Yesu. Hatujatimiza vigezo kwa jina la Yesu. Mahali pale uliponyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaamini katika hali hii ninayopitia, bado nausikia upendo wako, bado naamini utaniinua, bado naamini utainua mambo yangu, ninaamini utainua kazi yangu, utainua maisha yangu, utainua ndoa yangu.
Bwana Yesu,
Bado natumaini kwako ya kwamba unanipenda, bado natamani kuusikia upendo wako, kwa sababu naamini unanipenda, kwa sababu mimi ni mtoto unipendaye, kwa sababu mimi ni mtoto unipendaye. Sema Bwana Yesu, bado naamini ya kwamba mimi ni mtoto unayenipenda, maana wewe ni mkamilifu, maana wewe ni mkamilifu. Sina mashaka na upendo wako, kwa sababu wewe ni mkamilifu, wala sitamani kuwa na mashaka na ukamilifu wako, ya kwamba upendo wako ni wa agape, upendo wako ni mkamilifu, unanipenda saa zote, tena upendo wako ni mwingi, upendo unaopita fahamu. Ninaamini leo unanipenda katika jina la Yesu. Ninaondoka mahali hapa nikiamini unanipenda, nikiamini unaniwazia mema, nikiamini ya kwamba siku ya ukamilifu, ukamilifu wa nyakati, wa hili jaribu, wa hili teso, utanifufua, utaniinua, utanitengeneza, unifanye vile unavyotaka. Bwana Yesu, kuna namna nawaza ndani ya moyo wangu niwe mbele zako. Ninajua ya kwamba kwa kuendelea kuwa mwanafunzi wako utanitengeneza niwe vile unavyotaka katika jina la Yesu. Ninafanya jambo moja, ninakuamini wewe, ninakuamini wewe, maana kwa imani pekee ndio naweza kupendeza wewe. Ninakuamini.